Barua nzito kwa Dudu Baya. Mwandishi ni Joseph Shaluwa. Messenger na msomaji ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Tafadhali kwa maoni na ushauri niandikie. Kwako Godfrey Tumaini aka Dudu Baya. Mambo yako yanakwendaje mzee wa Konki, Konki, Konki Master? Kwa upande wangu ni popoa, ila bado tunaomboleza kuondokewa na mdau muhimu wa burudani Bongo bwana da Ruge Mutahaba ise Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Nimekukumbuka kwa barua kamanda, hii ikiwa mara ya kwanza kuwasiliana nawe kwa njia hii. Nakufahamu kitambo sana na nimekuwa shabiki wa muziki wako kwa muda mrefu sana Dudu Baya. Nikueleze ukweli, wewe ni kati ya wasanii wa mwanzo kabisa kuibadilisha akili yangu. Niamini kuwa Bongo Flava ni muziki wa vijana na sio uhuni kama ilivyokuwa ikifahamika zamani hizo. Na kukumbusha tu, enzi zile wewe unatoka na mwanangu huna nidhamu, Professor J na Chemsha Bongo, Sugu na ndani ya Bongo. Mlibadilisha Tanzania kuhusu muziki wa Bongo Flava. Baba yangu mzazi alianza kutukubalia tununue tape za Bongo Flava baada ya ushawishi wako wewe na wenzako wachache wa enzi hizo, miaka ya mwanzoni hivi ya mwaka 2000. Sifa hizo zinakustahili kwa hakika, lakini bila unafiki. Nakumbuka wakati ule kama ukitaka kusikia vibao vya Bongo Flava, basi ilikuwa lazima usikilize Clouds FM. Hao ndio walikuwa na vipindi vingi zaidi vya muziki wa Bongo Flava na aina nyingine za muziki wa Kitanzania. Taratibu upepo ulibadilika. Radio 1 nao wakaanza kupiga Bongo Flava kupitia vipindi kama The DJ Show, The Hit, Flavor 120. Muziki wa Bongo Flava ukapaa rasmi. Radio zote za FM wakati huo zikiwemo RFA, Times FM, Magic FM, Kiss FM, EA Radio na vituo vingine vikatoa nafasi kwenu. Lakini huwezi kupuuza mchango wa Ruge Mutahaba na mwenzake Joseph Kusaga. Ruge hatunaye kwa sasa, na juzi Jumatatu alizikwa kijijini kwao Kabale Bukoba. Wakati wadau wa muziki wa Bongo Flava wakiendelea na harakati za mazishi yake, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilitoa taarifa kwa umma likieleza uamuzi wake wa kukufutia usajili wa msanii wa muziki wa Bongo Flava. Katika barua yao hiyo, wameeleza sababu za kuchukua hatua hiyo kuwa ni kukamatwa na jeshi la polisi kutokana na tuhuma za kutoa maneno yasiyofaa kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli jambo hili ni kama ulijitakia Dudu Baya. Hivi utawezaje kutukana mamba kabla ya kuvuka mto? Ulisahau kuwa wewe ni msanii na kuna mamlaka zilizo juu yako? Ulisahau kuwa kuna chombo chenye dhamana ambacho kinasimamia kazi zako? Lakini ukitafakari kwa kina, hukuwa na sababu za msingi za kutoa maneno yale yenye uelekeo wa kumsema marehemu Ruge. Sio utamaduni wetu wa Tanzania bwana. Marehemu huwa hasemwi vibaya. Ni kweli huwezi kuwa rafiki wa kila mtu, kama ambavyo pia haiwezekani kuwa adui wa kila mtu. Kwani Dudu Baya, hebu tuongee ukweli bro. Wewe hakuna watu uliowakosea. Je, wewe ni mkamilifu wa kiasi gani? Je, huamini kuwa siku moja nawe utakufa? Bro Dudu we, binadamu wote lazima mwisho wa siku turudi mavumbini. Inahitaji busara ya hali ya juu unapokuwa mtu wa jamii, kioo cha jamii kama wewe. Na wajua wasanii kadhaa ambao walipata kusema wana bifu na Ruge, hadi mwingine kufikia hatua ya kujiapiza kuwa siku akiaga dunia Ruge asisogelee jeneza lake. Leo hii ametangulia Ruge, lakini hajadhihaki. Amekaa kimya na watu wameheshimu hisia zake. Msiba hauna kadi ya mwaliko, ukiguswa unashiriki. Ukiona haukufai, unawaachia wenye uchungu waendelee na vilio vyao. Lakini sio ustaarabu kumdhihaki marehemu, kwani kufanya hivyo ni kuwaumiza walio hai. Maana mtu akiondoka hasikii tena. Muombe Mungu akusamehe. Lakini pia tumia busara kuomba radhi kwa jamii na BASATA. Huenda wakasikia kilio chako na kukurudishia leseni yako ya usanii. Yule yule mkweli daima, Joseph Shaluwa. Ni kwa udhamini wa Vodacom, wanakuambia ishi kituzo na Voda Tuzo kwa kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli na kisha chagua Tuzo Point ili ufurahie ofa kibao kutoka Vodacom. Pointi hizo utazipata kwa kufanya miamala kwa wingi na kuongeza salio katika simu yako. Pamoja na Jambo Food Products. Maisha hunoga sapalo unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Ananias Edgar, Global TV.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday.
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.